Aiwena kunjani.
Eh, bamfetu.
Kunjani.
Bamfetu.
Ali bwana jana kwanza alitoa onyo kabla kabla apita mimi bwana
Mbona imeishia hapo?
Yeye mwenyewe anayo.
ndo nipo kwenye madarasa, ndo nipo kwenye training najifunza mdogo mdogo. Ali alisema kwamba kitu ambacho abidi waandishi sasa hivi wajipange nacho ni Kizulu, kwa sababu Peter hataki kuzungumza Kiingereza na sio mzuri sana. Kwa hiyo
Kwanza mwenyewe huyo Shalulile mwenyewe anakijua hicho Kizulu.
Ndo amesema tukijifunza Kizulu.
Mnamibia yule.
Ndo kakaa sana South Africa, pengine hata utoto wake amekulia kule.
Kakaa muda.
Hapana.
Amefika na umri mdogo.
Umri mdogo miaka mingapi? Yule kajiunga na Mamelodi 20
2021.
20 20 21.
Akiwa na miaka mingapi?
Ana miaka 6 Afrika Kusini.
Leo hii ana miaka 32.
Eh? Ana miaka 6, eh?
Ana miaka 6. Eh. Kama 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 amekuja kina Max hapo amekaa hata miaka 5 hawana na anaongea Kiswahili kizuri.
Inatosha, lakini kufahamu Kizulu na anakinyosha Kiswahili vizuri. Sawa bwana. Sasa mara baada ya kutua Jangwani, Peter Shalulile ametoa kauli yake ya kwanza kabisa na amezungumzia kuhusiana na mchezo wa kwanza ambapo Yanga anajiandaa nao na si mwingine ni dabi ya Kariakoo katika kombe la Ngao ya Jamii, na huo mchezo ambapo Mwananchi aenda kukutana na mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Peter anakuambia kwamba nina rafiki anacheza Simba mara baada ya kuuliza swali amejiandaaje na pengine labda anajuaje pressure ya dabi na vipi ambavyo amejipanga kwenda kuikabili hii pressure ya dabi, mchezo mkubwa. Amesema kwamba Peter anasema nina rafiki anacheza Simba, linapokuja suala la Simba na Yanga mpaka vinyoleo vinanisisimka. Goosebumps, unazio zina msisimko inapita. Haya bwana, anaendelea anasema, asante kwa hii nafasi, haikuwa rahisi, timu nyingi kubwa zilikuwa zinanitaka, ila nilichagua Yanga kwa sababu ni klabu kubwa. Niseme tu asante, na jukumu hili sio langu peke yangu, ni pamoja na wachezaji wenzangu. Mkengi bwana, kipindi ambacho sasa hivi hata mashabiki wa Yanga ukiwauliza wanakwambia hii dabi sio rahisi, yaani hofu imetawala kwenye sura zao, mashaka yametawala kwenye sura, hata baadhi ya wachezaji pengine ukiwafuata sasa hivi ukiwauliza, bwana, dabi hii vipi, tofauti pengine na misimu iliyopita huko ambapo walikuwa wanajipigia wenyewe, wanasema wanajipigia tu kwa mnyama. Sasa hivi kama kuna hofu ipo, lakini Peter tunamwona hiki kitu hana, yani kama mtu ambaye anaijua vizuri pressure ya dabi na anaamini ndani ya uwezo wake na kama ana imani ya kufanya vizuri zaidi kwenye huo mchezo wa dabi. Umeliona hilo?
Of course nimeliona na kinachomsaidia Peter, wako watu ambao amewahi kucheza nao Mamelodi ambao leo hii ni watu wanaocheza katika ligi ya Tanzania, lakini pia ni watu ambao top performer. Peter amewahi kucheza na Rushine De Reuck. Peter pia amewahi kucheza na Neo Gift Maema, lakini pia Peter amewahi kufundishwa na Tinti Manqoba yule mwalimu na ambaye labda tuseme mwalimu naye pia ni mpya, hana hiyo picha, lakini kupitia kwa hawa watangulizi ambao tuseme Rushine, hata Fadlu, hata nani Neo, ipo picha ambayo wanayo na anamwambia kabisa atmosphere, kwa sababu ligi ya Afrika Kusini Mamelodi hawana dabi, wanacheza cheza tu.
Neo Maema. Wote wapya.
Dabi ya Afrika Kusini ni Kaizer na Orlando.
Orlando Pirates.
Si ukiambiwa zinacheza hiyo mechi mzee wangu, na ndio maana unakuta ni kawaida kabisa tiketi sold out kwa mapema, yaani ni vitu vya kawaida hata wiki kabla.
Waga siku 4 kabla hiyo.
Kwa hiyo hajacheza yeye hajawahi kucheza mechi ya namna hiyo. Of course kwa jina la Mamelodi, siku labda wanaambiwa leo kuna mechi ya Mamelodi na Orlando, Mamelodi na Kaizer, kitu kipo, lakini sio sawa na Orlando labda na Kaizer. Kwa hiyo Rushine, hawa ni ujue shida moja sisi Kaina tunavyotafsiri sisi maisha ya mashabiki wa Simba na Yanga sio wanavyotafsiri maisha ya wachezaji wa Simba na Yanga.
Ndio.
Simba na Yanga kwa wachezaji ni kitu tofauti kabisa. Unajua, ilifika wakati eti leo hii akionekana mchezaji kwa mfano kama Aba Dickson Job anaongea na Kibabage, anaongea na nini? Jamani, achana na mwendo Simba na Yanga, hawa ni Waluguru, wamewahi kucheza wote Mtibwa, wote 17.
Wana maisha tofauti na uwanjani.
Shida sisi hizi perception zetu za huku tunataka, haiwezekani.
Swala ile mechi Simba kala mkono, Baleke kapiga picha na kina
Si unaelewa?
Usinifanye nikumbuke kauli za ndugu yangu Kisugu Mikoi.
Hao ndio sisi. Na wakati Baleke anaenda kupiga Baleke na Ngoma anaenda kupiga selfie, Shabalala na Kapombe unalia kwenye benchi Sio
Kabisa.
Kisugu anakwambia sisi tunafungwa, mtu anapiga selfie.
umeshaelewa? Lakini kingine ambacho mimi cha kumwambia Shalulile, of course ana ABC ya mechi ya dabi, lakini dabi yeye anayohadisiwa sio ya uwanjani ambacho akiona.
Sio ya uwanjani.
Atakapokuwepo kiwanjani, aidha wakishinda ama wakipoteza, ndiyo atapata picha halisi dabi hapa ipoje.
Ndio. Inakuwaje? Kwa hii confidence ambayo ameonyesha Peter Shalulile kuelekea kwenye huu mchezo wa derby inaashiria kwamba hata ile kauli watu wengi sana walizungumza hapa mara baada ya tetesi za usajili wake na hata alivyosajiliwa na kutangazwa na wananchi Young Africa kwamba huyu umri umeenda sana, ameisha, ameshaisha, wanasema yani mzee, yani kwamba tayari
Yaani mzee umri umeenda ni miaka 32.
Jamani, ndio wanavyosema kwamba ameishia, ingekuwa bado mzuri wala singekuja Yanga. Yani kama Yanga, yani Peter ni mkubwa kuliko timu kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wanazungumza, lakini kwa jinsi ambavyo Peter amezungumza, yani kwamba anaashiria kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambaye anao uwezo wa kuibeba timu na kufanya vizuri. Unaona pengine Peter tukaja kumuona kama miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuibeba Yanga hapo baadaye.
Kwenye quality yes, labda zitokee incidents tu zingine ambazo zitakazokuwa nje ya uwanja, lakini kwa quality ambayo yuko nayo kuna aina ya wachezaji ambao huna doubt nao. Mchezaji namba moja ambaye mimi sina doubt naye, umeona Faisal yule?
Feitoto.
Yes. Timu yote hapa Tanzania anacheza, kuanzia klabu yoyote mpaka timu ya taifa, Quality ambayo yuko nayo.
Kwa sababu ya kiwango.
Yaani kuna aina ya wachezaji ambao hubabaishi kwamba huyu akienda hapa anaweza akaflop au anaweza akaja hapa asitupe hicho kitu ambacho kitakachokuwa bora.
Ndio.
Tofauti na Chama. Chama ambaye tunayemuona Simba ni tofauti na Chama ambaye tulimuona RS Berkane, tofauti na Chama ambaye tumemuona akiwa na Young Africans.
Ambapo wewe unaamini Faisal akienda Berkane anaenda kushaini.
Akienda wapi?
Berkane.
Ndio maana nimezungumzia kwa hapa. Kwa hapa, si ndio?
Yaani amezungumzia timu za ndani.
Lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ambapo hata hapo kwa timu za ndani Chama hajashinda kuperform.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo ina maana hana tofauti na Chama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge.
Malizia.
Chama alianzia benchi Young Africa.
Umeona kwa nini nimemzungumzia Fei? Sijataka kutengeneza matabaka si Pacome, si Chama pamoja labda kina Pacome, si ndio? Mimi nimemzungumzia Fei kwa maana ya kwamba tumeanza kumuona Fei yuko pale. Mmoja kati ya wachezaji ambao washawahi kupita FC Barcelona, Emmanuel Amunike, kamuona tu Fei akasema huu ni mchezaji matilio yake kucheza Barcelona.
Amunike.
Umeshanielewa? Sio tu Amunike peke yake. Makocha wengi ambao wamekuja kwenye nchi hii wamemuona Faisal Salum, wamesema kwamba ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza sehemu yote na wakaenda wakacompete.
Ndio. Ndio.
Nabi mpaka leo miongoni mwa wachezaji ambao wanaowahusudu kwenye eneo la kiungo, basi namba moja ni nani? Ni Faisal Salum. Kwa hiyo Shalulile unamuona ni kaliba hawa wachezaji. Leo hii huwezi ukamsajili Messi afu ukawa una doubt kwenye timu yako kama anaweza akakupa hicho kitu, si ndio? Labda pengine akutane tu na timu ambayo haiko organized, pengine ndio inaweza ikamfanya asifikie hayo malengo. Lakini kwa upande wa Peter naiona hiyo quality ambayo yuko nayo, na tunaambiwa mchezaji mkubwa lazima uwe na hiyo kauli. Mkenge wakati anatambulisha Peter Shalulile alizungumza kitu kimoja. Inawezekana Young Africans wasisajili huduma ya Peter ndani ya uwanja, ila akaja akawasaidia zaidi nje ya uwanja. Kwa maana gani? Hapa katikati ya Young Africans tushie kuwasikiza wachezaji, hata incident ya Pacome kama unakumbuka, Ally Kamwe alizungumza kitu kimoja kwamba Sure Boy ndo alitumika kwenda kuwa please wachezaji wenzake na kuambia kwamba hii ni hali ya kawaida, tuendeni tukamalize dakika 45.
Zilizobaki.
Mzize leo akimuona Peter Shalulile kuna kitu anachogain kwa nani? Kwa Peter. Discipline yake, kwa sababu mwanzo ukizungumza wachezaji wenye discipline pale alikuwa Fiston Mayele. Kaondoka Mayele, amekuja nani? Max Nzengeli. Humsikia akiwa na matukio ya ajabu. Humsikii Max akichelewa kambini, si ndio? Peter Shalulile the same pia, mtu wa Mungu, mtu wa nidhamu, muda wote kachomekea. Sasa discipline ya Peter sio ya Max tu anachomekea akiwa uwanjani. Peter hata akivaa tu uniform tu za klabu tayari kashachomekea. Kuna kitu ambacho hawa wachezaji kina Nkane, kina Mzize wanajifunza. Lakini pia Peter amepiga na mishale mingi sana. Yaani leo hii mimi siamini kwamba Peter anaweza akaa na pressure hiyo kati ya Yanga dhidi ya Simba wakati wamecheza Mamelodi dhidi ya National Al Ahly, si ndio?
Na watu wanapata matokeo.
Na intensity ya hizo mechi ni mechi mbili tofauti.
Sawa. Wakati huo huo pia watu wanaendelea kutoa
Unataka kuniambia mechi ya Mamelodi na Ahli na intensity ya chini kuliko dabi ya Simba na Yanga?
Sawa, tunaendelea hapo kwa Peter.
Simba na Yanga kaka.
Hapana, Mkenge.
Tunaendelea hapo hapo kwa Peter Shalulile. Tushikilie hapo hapo. Hapo hapo. Sisi hatupo peke yetu. Pengine tunaweza tukajiona tuko watatu tu hapa
Tuna watu.
Yes.
studio, lakini sisi tupo zaidi ya watatu. Tupo na mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia YouTube. Yupo live bwana, anasikiliza. Wachezaji sasa hivi ukiwafuata aizungumzie dabi, hawezi kuzungumzia kama misimu mingine iliyopita ambapo walikuwa wakikutana na Simba wao wanapita Simba wanapita, lakini tukizungumza michezo mingine ya mwisho ilikuwa tough sana kwa mwananchi Young Africa. Pengine sasa hii inaweza ikachangia kwa kuamsha morali za wachezaji wengine kwenye mechi ambayo inakuja, dabi ya Kariakoo, kwa mtazamo wako?
Inaenda kuamsha. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Peter Shalulile kwanza ndo all time top scorer wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Lakini huu ni mchezaji mpya katika mpira wetu na sisi wote sisi ni mashuhuda. Mimi kwa maana quality nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Peter Shalulile ana quality, lakini katika maisha ya mpira star wa ligi moja kwenda kuwa mchezaji wa kawaida katika ligi nyingine ni vitu vya kawaida, na sisi wote ni mashuhuda. Juma ameelezea vizuri ishu ya Aziz Ki, no, ishu ya Chama na Faisal.
Yes.
Mimi siamini kama Faisal akitoka nje ya Tanzania za kwa Faisal huyu tunayemuona. Imani yangu mimi Mkenge.
Yaani kwamba unategemea kumuona Faisal gani?
Faisal ambaye tunamuona Tanzania. Labda unamuona kama sijui anapiga sijui goals za kutosha, sijui goals ngapi. Msimu mmoja kapiga goli ngapi? Goli 14 sijui.
Yeah.
Goli 14 sijui assist 12.
Yeah.
Imani yangu mimi naniambia hizo namba hawezi kuzipata akiwa na Berkane.
Kama akipewa nafasi ama kwa sababu nafasi itakuwa finyu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, mpira una level. Mpira una level.
Mkenge, yani level ya Faisal ni kubwa sana mzee.
Berkane.
James Sichone.
Fei
James Sichone.
Kwenye level ipi?
Fei tunamchukulia akiwa na Azam tu.
Sawa. Sawa, subiri.
Kwenye level ipi?
James anakwambia yeye kutoka Lusaka Zambia na naenda na anasema nawapata vizuri kabisa. Ujio wa Shalulile ni msingi wa timu maana ni mzoefu.
Kabisa.
Yeye anakwambia kwamba uzoefu ndio kitu cha kwanza.
Kabisa, kabisa.
Yaani kwa yeye alichokizungumzia.
Ni kweli. Unajua Juma, mpira una level. Kwenye level zipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sio umeshaelewa?
Fei tunamzungumza akiwa na Azam, si ndio?
Kwa level zetu Tanzania.
Kwa quality ambayo Fei yuko nayo.
level zetu. Fei, one of the best.
Kwa nini Peter ametokea Afrika Kusini, amecheza yes, amecheza michuano ya CAF, michuano ya klabu bingwa, amecheza mechi ngumu zaidi, pengine amecheza na timu ngumu na nzuri zaidi Afrika. Kwa nini yule unampa nafasi kubwa ya kushaini hapa kwenye soka la Tanzania?
Na no, sijampa nafasi kubwa. Sijampa nafasi kubwa.
Yaani kwa namna ambavyo unazungumza kwamba Fei ni bora akiwa hapa, lakini tuseme leo atoke aende sasa nje, atoke, hawezi kuwa bora kama anavyokuwa hapa, si ndio unavyomaanisha?
Elewa kitu kimoja nani Kaina. Mpira una level. Kwenye level zetu sisi za sijui kina Mafulbeki Shabalala, sijui kina kipa Masalanga, sijui kipa Aishi Manula, sijui kina Kibabage. Fei one of the best.
Mkenge point yake nataka kuielewa, lakini
Huyo Zimbwe unayemzungumza wewe. Zimbwe unayemzungumza wewe. Kwenye miaka yake zaidi ya 11 akiwa na Simba. Wameenda mabeki kibao wa kimataifa pale.
Wameshindwa kumtoa.
Ndio kwa level zetu.
Bado amebaki kuwa bora.
Yaani hujanielewa Juma.
No, sio kwenye level zetu.
Kwa level zetu sisi Tanzania, lakini mtoe Zimbwe, bwana Zimbwe nisikilize. Zimbwe tunakutia pale Al Ahly, kuna yule fullback Mtunisia Al Malui. Shilingi unaweza kusoma shilingi?
Kwani mechi za Ahli na Simba hapa zilikuwaga vipi hapa?
Yaani unajua Juma, kwa level zetu ndio maana akasema kwa level zetu. Sasa mchezaji anasajiliwa kina Asante Kwasi.
Sawa bwana, sawa.
Kwa level zetu.
Tupo na Royal Win Plus kutoka PMBet. Ni wetu sasa hivi kucheza michezo.